Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amezitaka Wizara ya Fedha pamoja na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu kushirikiana kwa pamoja ili kuwafanyia kazi marekebisho ya sheria zote yenye mizunguko ya ucheleweshwaji wa kesi ili kuweza kupata haki za wananchi. Rai hiyo ameitoa wakati alipokuwa akizungumza na majaji wa mahakama za rufaa, Mahakama Kuu pamoja na wanasheria katika kilele cha maadhimisho ya Siku ya Sheria Duniani.
Ni muhimu kuimarisha mifumo ya utoaji wa haki ili iweze kutatua migogoro kwa haraka inapotokea, na hapana shaka hili litawavutia wafanyabiashara na wawekezaji, kwani linalenga imani ya usalama wa mali zao. Kama Jaji Mkuu alivyosema, kuna umuhimu mkubwa wa kutatua migogoro kwa njia ya usuluhishi ambazo hazihitaji sana wahusika kuwa wajuzi wa sheria. Ametueleza vizuri historia yake na nafahamu kwamba elimu ya usuluhishi imetolewa kwa wananchi kwa wiki nzima. Hili ni jambo jema ambalo nataka nitoe wito liwe endelevu kutokana na umuhimu wake, hasa katika zama hizi za nadharia za usawa wa kijinsia, uchumi na ushindani. Lakini pia imeelezwa hapa kwamba usuluhishi hupunguza gharama za kifedha na hata muda kwa ufuatiliaji wa kesi zinapokuwa kwenye vyombo vya sheria, na hii ni kutokana na taratibu zao ambazo hulalamikiwa sana na wananchi.
Mapema Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma akizungumza katika maadhimisho hayo amesema ipo haja kwa sasa migogoro ya kidini kutatuliwa kwa njia ya usuluhishi kuliko kufikishwa katika mahakama ili kuondoa mrundikano wa kesi mahakamani.
Ya usuluhishi, lakini usuluhishi huwa hautumiki. Hizi ni kwenye taasisi za kidini. Mheshimiwa Rais, sheria ya Tanzania zinahimiza migogoro ya kidini itatuliwe kwa usuluhishi, na viongozi wa kidini ndio huwa wanatusuluhisha. Migogoro mingi haiji mahakamani kwa sababu viongozi wa dini wanakaa wanasuluhisha. Lakini ajabu moja, siku hizi migogoro ya kidini inakuja mahakamani. Kwa hiyo inapoteza zile faida ambazo kamati ndogo ya Bunge ilizungumzia. Usiri, wanaanika mambo yao ambayo pengine sio vizuri kutoka, na hakuna starehe au burudani ambayo wananchi wa kawaida wanapenda wakati viongozi wa kidini mkianza kuanika mambo ambayo ni faragha, mkianza kuyanika mbele ya watu, au yakija mahakamani lazima yatatoka. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo sheria inakubali kabisa kwamba ifanyiwe, kwamba migogoro ya kidini itatuliwe kwa usuluhishi. Sote tunafahamu kwamba kazi kubwa inayofanywa na Jumuiya ya Maridhiano ya Tanzania inayojumuisha viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali. Jumuiya hii inalenga kuleta mwafaka katika mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuleta shari au tofauti katika jamii, katika kidini, kimadhehebu au kimila. Nafasi zao kwa jamii ni kubwa sana. Wa viongozi wa dini wana mchango mkubwa wa kutatua, na nina uhakika kila mmoja wenu ana kiongozi wake wa dini ambaye humpelekea mambo mengine ambayo ni asiri sana, anatatua yanakwisha, lakini yakija mahakamani sio siri tena. Mahakama Kuu ya Tanzania imewahi kueleza kuwa taasisi za kidini hazistahili kupeleka migogoro ya ndani ya taasisi zao moja kwa moja mahakamani. Lazima kwanza migogoro hiyo ipitie katika vyombo mbadala vya utatuzi wa migogoro vilivyotajwa na sheria ya Muunganisho wa Wadhamini sura ya 318 ya sheria ya Tanzania. Na hii sheria inasema panapotokea migogoro ya kidini, kwanza mnajaribu kutatua kwa mujibu wa katiba zenu. Kila taasisi ina katiba. Vile vile kuna ngazi ya waliowasajili, hawa wanatakiwa kutatua.
Ikishindikana, mnaenda kwenye mabaraza yenu ya jumuiya za kidini. Kuna Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kuna Baraza la Kikristo Tanzania, kuna Baraza la Maaskofu Tanzania, kuna Seventh Day Adventista SDA, kuna Baraza la Pentekoste Tanzania na wengine wote ambao wana mabaraza. Kazi zao kubwa chini ya hiyo sheria ni kusuluhisha, lakini kwa bahati mbaya huwa migogoro haipitii katika minyororo hii na moja kwa moja inaletwa mahakamani.
Kilele cha Siku ya Sheria Duniani imebeba kauli mbiu isemayo umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu ni wajibu wa mahakama na wadau. Leila Hamisi, Minitalk TZ.